Kwanza nataka nimpigie Rio hapa. Ehe.
Rio mchezaji.
Rio Ferdinand mwenyewe.
Ferdinand.
Ehe.
Namba yako umeipata wapi?
Wewe bana, mimi mtu mzito wewe.
Ah.
Bonyeza nyota kisha nyota kupata mwito huu.
Rio anatumia huo mtandao.
Kwa Eli Panzu anaunyanyua.
He?
Kuna utamu wa bao alafu kuna utamu wa bao la Clatous Chota Chama
Rio Ferdinand huyo kaka.
Kaika bao la Chama siku 2 tu nchini.
dhidi ya wananchi.
Rio Ferdinand huyo kaka.
Rudia nikusikize tena.
Rio Ferdinand huyo.
Bao lililobeba hisia za ulimwengu. Dunia imesimama na kuungana kwa pamoja kumtukuza Chama.
Mbona pokei Rio?
Bao zuri la tunzwa Puskas.
هدف أنطولوجي، هدف للتاريخ.
Rio Ferdinand.
Eh.
Baada ya kufika hapa akapewa line ya Bongo kwa ajili ya mawasiliano na akajiunga na muito wa Chama. Rio huyo. Nimefuatilia mahojiano ambayo ameyafanya mtangazaji wa Clouds Mena Ali na Rio Ferdinand, na mimi ni kwa niaba ya Simba Sports Club, uongozi wa Simba Sports pamoja na mashabiki wa Simba tunampongeza Mena Ali kwa interview yake ambayo ameifanya na Rio Ferdinand, na swali ambalo ameliuliza ni basic question. Kwanza kwenye journalism amefanya kitu sahihi sana, lakini kwenye maslahi ya nchi amefanya kitu cha maana kweli kweli. Goli la Chama hivi sasa ilikofikia sio tena mali ya Simba, ni mali ya nchi. Nchi ya Tanzania ndio inamiliki hilo goli la Chama. Kwa hiyo kila Mtanzania anatakiwa kujivunia goli la Chama kwa sababu linatuwakilisha vema sisi kama taifa. Popote ambapo goli la Chama linazungumzwa kuna vitu viwili vinatajwa, vitatu. Inatajwa ligi ya Tanzania, inatajwa Tanzania, inatajwa na Simba Sports Club. Hii Simba Sports Club tuitoe kwa sababu ni ya kwetu, lakini inatajwa ligi ya Tanzania, ligi ya Tanzania inatangazika, inatajwa Tanzania, Tanzania na Tanzania.
Tanzania wote.
Kwa hiyo sio swala letu sisi, ni swala la nchi. Tunapokwenda kwenye AFCON tunatangaza goli la Chama, wanaokuja huko wanajua kwamba nchi tunayokwenda sio nchi ya mambugila mbugila, ni nchi ya watu ambayo ina uwezo wa kufunga goli likaingia kwenye Puskas Awards. Kwa hiyo anakuja na heshima yao.